Sleep,
lakini hawajajua ya kwamba maisha yao yamefungwa kwenye ulimwengu wa roho.
but they don't know that their life, they are locked In the spiritual realm.
So kinachohitajika ni udhihirisho wa nguvu za Mungu ili hao watu waweze kukombolewa.
So what is needed is the manifestation of the Lord. If those people, They will be healed.
Nguvu za Mungu zinapokuja kwenye maisha yako, ni rahisi sana kuweza kutoka mahali fulani kwenda viwango vingine.
The powers of God, when it comes to your life, it is too easy to get out, to Be unlocked, to go another dimension.
So siku ya leo ninatamani sana ukatoke viwango ulivyokuwepo leo na kwenda viwango vingine.
To this day, I so desire you to get other On the last dimension to go to the next dimension.
Kama ilikuwa ni mtu wa kupata mshahara 200,000,
That it is. If you are getting your salary 2,000,
basi Mungu akakutoa viwango hivyo na kukupeleka viwango vya milioni 2.
that God is going to move you to place, To put you on the dimension of 2 million.
Maandiko anasema yote yanawezekana kwa yeye aaminie.
The word says all things are possible To that who believe.
Kwa hiyo unapoamini, ndipo nguvu za Mungu zinapojidhihirisha juu ya maisha yako.
So if you believe, if that the power of God is starting manifesting To your life,
Wakati Bwana alinifundisha somo hili,
that the Lord was ministering to me, told me, "My son,
mwanangu, watu wengi hawajaelewa kwa habari ya imani na wanaishi tu Ni kwa sababu wana uhai,
too many people, they don't know about faith and they are living. It's because they are living,
lakini walitakiwa kuishi kwa imani.
But they need to live by faith."
Akanionyesha watu tofauti, akaniambia, tazama, kuna wagonjwa ambao hawawezi hata kunyanyuka
He showed me, look, this one, they are sick, that they don't even stand up on their bed, and they have stayed there for many life,
vitandani mwao, na wamekaa kwa miaka mingi, huenda miaka 3,
even 3 years, it can be 4 years, 5 years, but their life
miaka 4, miaka 5, lakini maisha yao yamebaki kuwa ni maisha ya mateso
have stayed on stagnation, And they have never been married.
na hawajawahi kuolewa. Ni kitu gani kitakachoweza kuwakomboa
That's something that is going to make them out
kutoka kwenye hayo mazingira?
From that environment.
Ugonjwa ni roho kamili ambayo mwanadamu anaingizwa nayo kutokana na shetani mwenyewe,
Yes, on the human that is put in through the evil spirit.
Lakini roho hii haitaweza kukaa ndani yako
That this spirit can never come to you if God Himself has getting the opportunity to your life.
kama Mungu mwenyewe amepata nafasi Akanionyesha, akaniambia,
He ministered to me and told me,
hao watu wanatakiwa kunyanyuka,
these people are supposed to get healed.
Lakini wananyanyuka.